Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Ruvu Shooting wakiwakaribisha Geita Gold katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Young Africans wakiwakaribisha KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Michezo yote hiyo miwili imemalizika na mchezo wa kwanza wa Ruvu Shooting dhidi ya Geita Gold, mchezo huo ulimalizika kwa Geita Gold kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, na ushindi huo wameupata wakiwa ugenini Geita Gold. Na mchezo wa pili wa Young Africans, Young Africans walikuwa wakiwakaribisha KMC. Mchezo huo umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Sasa kama ilivyo kawaida, michezo hiyo inapokuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama kawaida, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unafuata kama kawaida. Timu 16 ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023, nitakutajia kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Tunaanza nafasi ya kwanza siku hii ya leo, Young Africans wao ndio wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 17. Nafasi ya pili inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Nafasi ya tatu inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 14. Nafasi ya nne inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 14. Nafasi ya tano inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 14. Nafasi ya sita inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya saba inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya nane inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 12. Nafasi ya tisa inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 10 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 11 ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 9. Nafasi ya 12 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 13 ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 16 na ya mwisho ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022, baada ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara kuwa imechezeka na ikiwa bado ni raundi ya kwanza ya michuano hii ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo kila timu inatarajia kumaliza msimu ikiwa imecheza michezo 30. Hapa timu ambazo tayari zimeshacheza michezo mingi ni michezo 9 tu ndiyo ambayo timu nyingi imecheza. Maoni yako ni yapi juu ya msimamo huu wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo baada ya Young Africans kuwafunga KMC na kushika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 7? Kesho tunatarajia kuangalia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo Simba Sports Club na wao watakuwa wapo kwenye kibarua kizito kutafuta alama 3 wakiwa wanacheza mchezo wao wa 7, huku Azam Football Club wakiwa wanacheza mchezo wa 8. Maoni yako ni yapi juu ya mwenendo huu wa michuano hii ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara paka hapa tulipofika hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.